Mwaka wa 1884 babu na mababu wa jamii ya Wanubi walikuja kama wanajeshi waliofanya kwa ufalme wa Uingereza. Wengi wao walikuwa watumwa, na baada ya kumalizika kwa vita, wengi wao walikuwa wamekula chumvi sihaba, hawakuwa na mahali pa kwenda wala ardhi yao. Ufalme wa Malkia ukawapa nafasi ya kuendeleza maisha yao kwa kupewa ardhi katika maeneo tofauti barani Afrika.
Wengine wameenda Bama, wengine walienda sehemu za West Africa. Kwa hivyo jamii ya Nubi ilitawanyika, wengine wako Uganda, wengine wako Kenya.
Humu nchini mahali wengi wanafahamika wamekita mizizi ni eneo la Kibra, wala si Kibera kama wengi wanavyoitamka.
Tulipokuja hapa kasema jamii wakasema hii mahali ni Kibra kwa sababu ni msitu. Ukisikia mtu anasema Kibera, Kibira, Kabira, hizo ni wao wamekuja au kuja ni kuja na hilo jina, lakini jina halisi ndio Kibra.
Kwa miaka mingi jamii ya Wanubi wamekuwa na kilio cha kutengwa na serikali.
Jamii ya Wanubi wanatumika kisiasa, kama uchaguzi inafika, kujeni kujeni kujeni, tuwapatie hii, tunawaahidi hii, tuwasupport, kisha baadaye wanatoka, wala hata kuja kwa jamii ya Wanubi hapa msikitini Makina haji.
Kuna viongozi wamegawanyika hapa kutetea haki za, kuna wale ambao hutetea haki zetu kwa kutaka kugawa na wale viongozi wa jamii zingine.
Eunice Ali ndiye aliyewahi kuwakilisha jamii hii bungeni na hakukaa kwa muda, na hata alipojaribu kuzungumzia masuala ya matatizo yanayowakumba hakuweza kusikika, haswa kuhusiana na suala sugu la ardhi.
Wale ambao kwamba katika nyadhifa na wale ambao ni kila serikali inapoingia wanaweka pamba kwa mashikio, huwa asikicha mwadhini wala mtakaji maji msikitini. Mnubi anaendelea kunyanyasika mpaka leo.
Hata kama wamepitia changamoto hizi zote, mbona jamii hii haijaweza kujikomboa kutoka minyororo ya matatizo? Na tayari kuna elimu ya bure, mpango wa fedha za ustawi wa maeneo bunge, yani CDF.
Kwa ukweli wao hawapendi kufanya kazi ama kutafuta kibarua kama jamii zingine. Hiyo ndio shida kubwa tuko nayo na vijana wa Kinubi ambao ni majirani, tunawapenda, lakini tungependa pia wakuwe na bidii kutafuta jinsi pia jamii zingine zinatafuta.
Hakuna vijana waliteswa kama Kibera, kwa sababu ukisikia army wanachukuliwa 42 tribes wote wanachukuliwa, lakini Wanubi others hawachukuliwi.
Jioni saa ile labda tunarudi kutoka kazini, tunapata wao wamekaa tu na soda na miraa wanakula. Wanatujua sana, wanajua ile mtu akiwa mgeni pale, wamejua huyu ni fulani.
Hiyo inatokana na, nitapelekea upande wa wazazi kidogo.
Nimesikitika nasikia kwako tu kusema ati watoto wetu hawataki kusoma. Ukienda hapa katika primary school utakuta, ukaenda secondary school utakuta, lakini kwa sababu sisi ni minority, ikiwa itachukuliwa watoto 100 yetu watano watachukuliwa, basi inaonekana kama sisi hatuko, lakini tuko.
Kuwa yaliyopita si ndwele, jamii hii ya Wanubi inataka kuganga yajayo, wakisema wanahitaji tu kupewa fursa ya kujiwakilisha, iwe ni katika masuala ya kimaendeleo, kijamii, kisiasa na hata kiuchumi.
Sisi tunataka tuishi. Ukiangalia jamii nyingine siku za Christmas wanaondoka wanaenda Christmas nyumbani, wanaenda Pasaka nyumbani. Hii inamaanisha dhahiri shahiri ya kwamba wao wako na kwao. Sasa sisi ambao kwamba tuko Kibra hapa, jamii ya Nubi, hapa ndio Oshago.
Na licha ya wao kutambulika kama jamii 43 humu nchini,
Ndio umetupatia 43 inamaanisha nini? Ndio umeniwekea ugali kwa meza, ndio umeniwekea wali kwa meza. Others ni others tu.
tumaini kwao hawajapata.
Ina na Kitale na Gurwe na ina Bishuf baadaye. Tutakuja kuonana baadaye.
Zipporah Karani, KTN, makala ya Kikwetu.